Uhondo TV kazi yetu ni moja tu, kukujuza kila habari inayotufikia ndani ya masaa 24. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasimamisha kazi watumishi 7 katika halmashauri mbili za wilaya ya Kilombero kwa tuhuma za ubadhilifu wa zaidi ya shilingi bilioni 1.3 za makusanyo ya mapato ya ndani. Mbali na kuwasimamisha kazi watumishi hao, pia ameagiza watumishi hao kurejesha fedha hizo ndani ya kipindi cha siku 3 kabla hajamaliza ziara yake ya kikazi mkoani Morogoro. Watumishi hao ni pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya mji Ifakara Francis Ndulane anayedaiwa shilingi milioni 5 alizoingiziwa katika akaunti yake bila maelezo yoyote. Waziri Mkuu amewasimamisha kazi watumishi hao wakati wa mkutano wake na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero pamoja na wale wa halmashauri ya mji wa Ifakara akiwa katika siku ya pili ya ziara yake ya kikazi mkoani Morogoro. Nikimnukuu, mkoa mzima wa Morogoro umekuwa na tatizo la upotevu wa mapato. Fedha zinakusanywa zinapita mikononi mwa watu, hazifiki benki. Hii ni shida tutaivumilia, amesema Waziri Mkuu Majaliwa. Ameongeza kuwa kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG katika kipindi cha kuanzia mwaka 2016 hadi Juni mwaka huu, mji wa Ifakara ulikuwa na makusanyo ya shilingi bilioni 2.7 ambapo fedha iliyopelekwa benki ni shilingi bilioni 1.9 na kwamba shilingi milioni 727 hazijulikani zilipo. Waziri Mkuu amefafanua kuwa katika mitambo 10 ya ukusanyaji wa mapato iliyokaguliwa inaonyesha shilingi milioni 348 zilizokusanywa hazikupelekwa benki na hivyo kuishia mikononi mwa watu.
Kwenye mapato tuko makini sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wako huu halmashauri nyingi zina skendo ya mapato, na mimi ninapita huku kote nitashughulika na kila mmoja
Ile sauti tuliunda kamati maalum ya mkoa.
pamoja na kamati yako, nitashughulikia kabla ya kamati yako. Sasa kwa sababu tumesema huwa hatuchelewi kushughulika na watu, Francis Ndulane, rudisha milioni 5 haraka sana mpaka napomaliza ziara zote zimeshaingia benki na nipate slip. Linus Julius Mdemu, rudisha milioni 2 zetu nipate slip kabla sijamaliza ziara kesho kutwa. Hela ndogo ndogo hizi. Reina Mrema, mhasibu mapato ambaye sasa amehamia.
Amesema katika uchunguzi huo ilibainika kuwa fedha hizo ziliingizwa katika akaunti mbalimbali za watumishi wa halmashauri hizo kutoka kwa watendaji wa kata ya viwanja 60 katika mji wa Ifakara Gregory Midasi. Watumishi hao ni Reina Mrema ambaye anadaiwa kuchukua shilingi milioni 298, Haile Njitango milioni 73 na Linus Mdembo anadaiwa kuchukua shilingi milioni 2. Wakati wa mkutano huo, Waziri Mkuu Majaliwa ameagiza mkuu wa kitengo cha TEHAMA katika halmashauri ya mji wa Ifakara John Mvanga, ambaye ndiye alibaini kuwepo kwa ubadhilifu wa fedha hizo na baadaye kusimamishwa kazi, arejeshwe kazini mara moja. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.